La hili shirika lilikuwa kubwa ni nini? Shirika hili lilitengenezwa wazo, lakini baada ya kupata wazo kwa mtu mmoja likashirikisha baadhi ya wanawake kama wanne watano hivi sita. Tukasema tusajili hiki kitu kwa lengo la kuwafikia wanawake nchi nzima, lakini lengo lilikuwa mwanzo ni kusajili tu kama kikundi cha kusaidiana. Naongelea chimbuko la shirika la Mwanamke Salama. Ilikuwa lengo ni yani baada ya kuhangaika, jamani tunawezeshana vipi jamani? Hebu tucheze kama kakikoba. Isiwe kikoba. Tunachangiana tu kama 10,000 10,000 kila wiki. Hivyo. Kwa baadaye kwa tumefanya hivyo kama wiki mbili tatu nikapata wazo, in short ni mimi, kwa nini sisajili kitu ambacho ni kikubwa? Ndipo nikawashirikisha wanawake wenzangu ambao tulikuwa nao wakati ule, tukakubaliana kusajili hili shirika kama chombo sasa cha nchi nzima, na ndio tulivyofanikiwa kusajili shirika. Lakini hili shirika tukaweka malengo. Malengo makubwa ya hili shirika ni malengo makubwa matatu. Kwanza ni kumwezesha mwanamke kiuchumi. Jamani, hata hapa yameandikwa hapa, kumwezesha mwanamke kwenye uchumi. Lakini pili ni kuhamasisha matumizi ya nishati safi. Hapa tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika swala zima la nishati safi, kwa sababu yeye amekuwa champion wa ulimwengu kwenye masuala mazima ya nishati safi, lakini pia na mazingira. Ndipo tukaweka hilo wazo au lengo au dhima ya pili tuweke kama nguzo ya shirika letu. Lakini nguzo ya tatu tukasema kwamba tupinge ukatili wa kijinsia kama wanawake ambao unaendelea na unaendelea. Ni jambo ambalo nyinyi wasomi si mnalitaje, ni mtambuka si ni kitu gani sijui. Yani ni jambo ambalo lipo na linafanyika, lipo linafanyika kila siku, yani ni jambo ambalo ni endelevu endelevu fulani hivi. Kwa hiyo tuweka mizizi kwenye kupinga ukatili kama wanawake, tutakuwa tumesaidia jamii kupona kwa ukubwa zaidi, yani tukiweza kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, lakini mabinti, hata vijana wetu wa kiume. Ndiyo shirika likajikita kwenye mambo hayo makubwa matatu. Lakini mambo makubwa matatu tunayafikiaje sasa? Tukiongelea kumwezesha mwanamke kiuchumi, tunamwezeshaje mwanamke kiuchumi? Je, tuna pesa? Shirika ina hela ziko ndani au mkurugenzi ana hela ziko tu ndani bilioni 3 4, hazina kazi, anataka tu kuwawezesha wanawake? Tukasema hapana, kila kitu kinawezekana tunapokuwa na nini? Na timu au umoja wenye nguvu. Ndipo tukasema kwamba sisi kama shirika, jambo la kwanza kwenye kumwezesha mwanamke kiuchumi, kwanza tunatafuta wanawake. Ndio maana kuna fomu mnajaza za kujiunga. Tuwatafute wanawake, tuwapate wanawake. Tukishawapata wanawake, maana tumewasajili, tumewaingiza kwenye mfumo wetu wa shirika. Ndio maana tunajaza fomu za kujiunga. Kwa kifupi, umejiunga na hili shirika. Ukishajiunga na hili shirika, ndani ya ile fomu kuna sehemu inaelezea biashara yako. Tutajua sasa wewe muuza vitumbua, mko wangapi katika hilo eneo husika, kama ni kata ya Vijibweni wauza vitumbua ni wangapi? Ndipo tunatafutia ile fursa ya kuwawezesha kiuchumi. Lakini tukasema pamoja na yote tuwape wanawake elimu, elimu ya biashara, elimu ya uchumi, lakini pia elimu ya nini? Ya fedha. Ndio mashirika ni mengi yanasaidia wanawake, ni kweli yapo, yanakupa milioni milioni laki tano tano, baada ya hapo si anakutelekeza. Na watu bado tunaendelea kulia vile vile, yani kila siku tunalia. Sasa tuko kwenye harakati za kutafuta hela za 10%. Kila mara tuko busy kweli kweli sasa hivi. Lakini zile pesa hata ukipewa bilioni ngapi, kama wewe huna elimu ya biashara, zitaisha, utarudi kwenye ziki yako ile ile ya kukimbizana. Kwa hiyo sisi kama shirika tunataka kujikita kuanza kutoa elimu kwanza ya hayo mambo makubwa manne: elimu ya biashara, elimu ya uchumi, elimu ya ujasiriamali na hata elimu ya afya ya akili. Kwa sababu unapotafuta fedha alafu huwezi kuizalisha hela iwe izae nyingine. Yaani maana wewe unachukua 500,000 leo, unakopa 500,000 mpaka hujafika hata muda wa kumaliza marejesho, 500,000 ishaisha yote fyu. Si ndio kina mama? Maana hapo ni ukosefu wa nini? Wa elimu. Lakini kama tungekuwa tunapata elimu za biashara, kuna wakati tunashtuka, hey, hivi kwenye simu tuliambiwa kumbe hii 100,000 inatakiwa izae, na mimi sitaki kutumia 100,000, natakiwa nitumie kinachoingia kwa maana ya faida. Kuna mtu ukimuuliza wewe kwa biashara yako unaingiza shilingi ngapi, anakutajia mauzo. Mimi huwa nauza 500,000. Kumbe hutaki kutaja 500,000, unatakiwa utaje kile ambacho kinakuzalishia wewe nini?
Faida, yani we mwenyewe umeshatoa kila kitu. Umetoa nauli yako, umetoa pesa yako ya kula, paka na mshahara. Kikawaida unatakiwa ujilipe mshahara hata kama umekaa mwenyewe kwenye biashara yako. Kwa mtu anajipigia tu hesabu, mimi bwana biashara yangu inatoka. Mimi kila siku natoka na 500,000, 200,000, kabla nimekosa kosa 200,000. Kumbe biashara yako ukiuza 200,000 mauzo, faida yake ni shilingi 20,000. Alafu matumizi yake yanaenda kwenye 50,000. Maana umejila shilingi ngapi? Umejikula. Sisi tunasema hivi umejiila, yani umejikula 30,000 nzima. Sawa, lakini sasa kwa sababu unajua ni mauzo ndio hela yako, huwezi elewa. Lakini tukishapeana elimu kwamba hela yako unatakiwa kuitumia wewe ni ile ambayo unafanya nini? Unazalisha, inabaki faida. Kwa sisi walokole tunaposema kwamba fungu la 10, mtu anatoa fungu la 10 kwenye mauzo, na hata sio hela yako. Hela yako ni ile ambayo unaipatia ya kwako, kwamba mimi nimeshatoa mzigo, nimetoa uliouzika ni mzigo wa 300,000, nimeweka hapa, si ndio? Nimekula 5,000 nimeweka hapa, nimesina nauli yangu mimi kwenda na kurudi 2,000 hii hapa, mshahara wangu nikijilipa sasa kimaskini nitakuwa najilipa laki. Nataka kutoa shilingi ngapi kwa siku? Unatoa hapa, kinachobaki kile ndiyo faida, na ndio unaweza kujifanyia matanuzi na fungu la 10 bila kusahau, si ndio kina mama? Kwa hiyo hizo ndio elimu takiwa tuwape kina wanawake waelewe kwanza kwamba nini maana ya uchumi na kwa nini tunarudi nyuma kila siku. Na wakati mwingine sisi ni watafutaji sana, wapambanaji sana, lakini hatukui wala hatusogei kwa sababu hatuna nini? Hatuna elimu. Kwa hiyo tukasema sisi kama shirika tutaanza kutoa elimu hizo za uchumi na nini na kadhalika. Lakini tukasema kuna wanawake ambao wako majumbani kwetu, wako majumbani humo majirani zetu. Mme sio kwamba anamkataza kutoka, lakini hana connection. Na sio kwamba hana mtaji wa 200,000 300,000 anao ndani, ila hana tu mtu wa kumwambia kwani usifanye hiki. Shirika ndo kazi yake. Tutafungua milango, tunakamilisha tu utaratibu kidogo, tutaanza kufungua madirisha kwa ajili ya kuwapokea wanawake ambao hawana nini? Hawana biashara kabisa, ikiwa wanatamani kufanya biashara. Hapo ndo tunakuja kuwapata sasa wale ambao tunataka tuwape wazo la biashara, tuwape sijui hiki, si tuwasimamie mpaka wafanye nini? Wasimame. Lakini kwa sisi ambao tunawajibika, tunapambana, na imani hapa hamna mama wa nyumbani, hayupo. Ndio maana tulikutana tukaonana, kwa sababu mama wa nyumbani huwezi kumpata na akawa kiongozi. Kwa sisi kama wanawake ambao ni wapambanaji, tuanze kujikita kwenye kupeana elimu. Lakini pia kuna wanawake ambao wanapenda masuala ya ujasiriamali, kwa maana kutengeneza sabuni, kutengeneza nini, tuanze hizo semina. Wanawake tuwape elimu za ujasiriamali, sawa, kwa maana ya aidha mtu mmoja mmoja au kama vikundi. Ndani yetu mtengeneze vikundi kwamba wanaotaka kutengeneza sabuni wawe 10, 15 wale pale. Wanaotaka kutengeneza karanga za mayai, mwenyekiti wake atakuwa Esther, karanga za mayai. Wanaotaka kutengeneza unga wa lishe, wamama wauzalishe ndani wapo na nikiwepo na mimi, wakae pale watengeneze unga wa lishe, si ndio? Wanaotaka kupika batiki, tutafuta pika batiki watufundishe kutengeneza batiki. Lakini kubwa kubwa tunapojifunza haya mambo, tuna mtaji nini, tuna masoko. Kwa shirika kazi yake kubwa pamoja na yote itakuwa tafuta masoko. Kuna maonyesho ya jua kali, maonyesho si ya wapi, watu wanasafiri kwenda Burundi, si kwenda wapi. Kama kuna mama anasafiri humu anyoshe kidole. Hamna. Lakini zipo tena, serikali inatoa free, watu wanaenda. Sawa, tushakuwa na umoja wetu wa watu 15 ambao wanatengeneza sabuni. Sabuni yetu kaziuze wapi jamani? Tukaziuze nje huko, ili mradi tu zina nini, zina vibali vyote, zina barcode, zina kila kitu. Na kupitia shirika kupata hivyo vitu ni rahisi. Kwa hiyo tutoe elimu ya ujasiriamali kwenye swala zima la uchumi. Lakini kwenye uchumi hapo hapo tuweze kuwawezesha wanawake. Tushapa wanawake elimu hiyo, tuanze kuwatafutia wanawake pesa. Tunatafutia wapi? Si ndio kina mama? Tunatafutia wapi hizi hela kina mama waweze kupata? Huyu mama apate milioni, huyu mama muuza mboga mboga apate 500,000, huyu mama muuza si kitu gani apate milioni, huyu mama si muuza nini apate milioni 3, si ndio? Kuna watu wana mitaji mikubwa huko. Wapate pesa kulingana na mitaji yao. Ndio maana ile fomu ina kitengo cha biashara. Tutakapofika muda wa kuwachambua, tutachambua kwa nini? Kwa biashara zao. Ndio tunatembea sasa kwa makundi hayo. Sio kwamba tunampa hela kwenye kikundi. Kikundi cha watu wa milioni 5 5 hiki hapa. Kikundi cha watu yani mmoja mmoja. Kikundi cha watu 200,000 200,000, mtu mmoja mmoja 200,000 hiki hapa. Wapewe nini? Wapewe mitaji. Kwa hiyo hizi hela tunazipata wapi? Ndio tukasema tuna mashirika Tuna mataasisi ya kifedha ambayo kazi yake ni kusubiri, yanasubiri tu watu wawe na umoja kama huu, wewe wapo kwenye mfumo, muwe na usajili, alafu tukubaliane. Na mpaka sasa tuna mazungumzo ya awali mazuri tu na NMB ambao wao tayari wako tayari kufanya kazi na sisi. Lakini juzi wakaja Azania, wako tayari kufanya kazi na sisi. Lakini jana wamekuja NSSF, wako tayari kufanya kazi na sisi kwa ajili ya kuwawezesha wanawake. Hawa hizi taasisi zote zina interest na zenyewe zinahitaji kupata kitu, si ndio? Wanaamini watafungulisha akaunti kina mama, watafanya hiki, watafanya hiki, lakini mkataba wetu wa makubaliano tutaupitia kama timu. Tunakubaliana nini na wao? Watasaidia wanawake kitu gani? Si ndio kina mama? Yani wao wanasaidia wapi mpaka wapi? Je, tunahitaji wao wataweza kumudu kulisimamia shirika mwanzo mwisho, au tunahitaji kuongeza na benki nyingine? Ndipo tunaanza kuchanganua au kupambanua mambo kama hayo kwenye swala zima la uchumi. Lakini kwenye uchumi hapo hapo tukasema sisi kama shirika tuwe sasa na utaratibu wa kuwa na maduka. Lakini kwani tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo ni kuendelea kutengeneza mifumo ya kujiingizia kipato. Ukiacha wewe peke yako unapopalangana kwenye duka lako, basi kuwe na teamwork ya pamoja ambayo inazalisha kitu kimoja kwa pamoja. Tuko sawa kina mama eh? Hilo ni swala zima la uchumi. Lakini tukitoka kwenye uchumi hapo, okay, nilikuwa naongelea miradi ya uchumi. Kwenye miradi ya Safe Women Organization, kwenye swala la uchumi, tulisema tutakuwa na maduka ambayo yatakuwa yanauza hizo nishati safi, yatakuwa yanauza vitu mbalimbali vya kina mama, yani vya mtu mmoja mmoja, lakini pia vitu vya pamoja. Mfano tukishakuwa na hall, duka kubwa kama supermarket mfano, si ndio? Tunaweka gesi pale, tushaingia nao mkataba. Hii gesi tunakubaliana, huyu mwanamke anaipataje? Hana uwezo wa kuja na 23,000 ya pamoja, si ndio? Basi aende akainunue kama anaponunua mkaa. Kwenye mkaa mnakopaga? Si mnaendaga na 500 500, mkaa wa 500 sio wa buku, si ndio? Basi tuwe na hiyo gesi, tukubaliane na hao wazalisha gesi, na tushaanza kukaa nao. Tukubaliane kwamba kwenye gesi huyu mama mwana Safe, kwenye duka la Safe kutauzwa gesi kwa utaratibu huu hapa. Atachukua mwanamke huyu gesi, atakuwa analipa kama anavyoweza kununua mkaa. Kama ni kila siku 500 tutakubaliana, kama ni kila siku buku tutakubaliana. Huo ndio utakuwa ndio mfumo wa nini wa mwanamke ambao utakuwa ni endelevu, kwamba wewe yani hauna stress, gesi imeisha, sina gesi ndani, sijui sina hela, si ndio? Wewe chukua mtungi wako, peleka duka la Sefu, chukua gesi, andikwa. Kuna utaratibu utakuwa unarejesha